Masanja Television, we do gospel.
Mtazamaji wa Masanja TV, kama kawaida huko nami Charles Vigelo. Niko na msanii vile vile mwandaaji wa filamu, anafanya vitu vingi zaidi, vile mjasiriamali, mwanamitindo, ni mtu ambaye anajishughulisha zaidi katika kupambana na life la Tanzania of course, anafahamika kwa jina.
Nipo naturalista.
Okay, line IRENE Paul.
Naturalista.
Okay. Sawa, unafahamika kama IRENE Paul. Unafahamika kama mwigizaji na mwandaaji wa filamu. Labda ni kipi ambacho Mtanzania au mtazamaji ambacho hakijui kutoka kwako kigeni?
Ni mtu ambaye ninaamini katika nguvu ya wengi kuliko nguvu ya mimi peke yangu, kwamba linapotokea jambo ambalo lina involve watu wengi zaidi ninaliamini, ingawa sio kila siku nitalifuata.
Yeah, sure.
Yes.
Okay, sawa. Umecheza movie nyingi, sini mbalimbali. Labda ni ipi ambayo huwezi kuisahau?
Katika movie yangu moja ya Never Give Up niliocheza na Van Vicker, nilikuwa ndo nimetoka kupoteza mtoto wangu like kama wiki 3 zilizopita, alafu nikawa natakiwa kufanya sini ya kulia. So ikabidi nipitie ule uchungu wote, nilie kwa uchungu, maana nilikuwa sijawahi kulia kwanza nimempoteza mtoto wangu. So after hapo nikalia kwa uchungu. It's the only scene ambayo sitakaaga niisahau.
Okay, sawa sawa. Okay, yani Paul anafanya vitu vingi zaidi, ukiwa mwanamitindo labda. Hivi kati ya hizo kazi zote ambazo unapenda, labda tuzungumzie tuje kwenye swala zile la industry ya movie labda. Unahisi kwa sasa Bongo Movie hapa Tanzania changamoto kubwa ni ipi labda?
Distribution ya kazi zetu, hatuna masoko ya kutosha, hatuna distributors wa kutosha kuweza kuuza kazi zetu. So at the end of the day tunajikuta tuko stuck, hatuwezi kwenda mbele tena.
Sasa labda IRENE Paul akiwa nyumbani zaidi upendelea kuvaa vitu ambavyo unapendelea kuvaa zaidi, mavazi kama aina gani?
Ni mama wa kawaida, I'm a very simple person by the way. Mi sio mtu wa high heels. Sana sana unaweza ukanikuta tu nimevaa dera, simple sandals, jeans, t-shirt, hivyo. Sio mtu wa kusema na gonga konkonko every day.
Okay, ni movie nyingi ambazo umecheza, labda ushawahi kuja na idea yote ya movie ya gospel labda kama au ushawahi kucheza movie ya gospel?
Yes, nimeshawaza gospel.
Labda kama
Actually Mungu angenijalia nipate sauti nzuri. I'm thinking of kumuimbia.
Okay, sawa. Labda kwa hapa Tanzania ukiangalia ni muziki upi wa gospel ambao unaupendelea zaidi?
Wengi sana by the way, wengi sana kina Joel, kuna yule I don't remember names but wako wengi sana. Na nao wengi kwenye simu yangu.
Okay.
Yes.
Labda the best kati ya wewe unaweza kupata mmoja tu anze.
Eh?
Labda kati ya the best ambao unamkubali zaidi ni upi?
Kwa wavulana wako kama watatu, lakini kwa wasichana Angel Benard number 1. Mungu ni mtu wa kwanza katika maisha yangu. By the way, mimi mamangu ni mchungaji kabisa eh. Mi mwenyewe nimeokoka kabisa, nampenda. Why?
Yeah, kumbe unaongea mtumishi.
Yeah, mimi ni mtumishi kabisa na sali na ni mwana kabisa. Yaani sio wale wa kwenda na kuondoka, ya. Na nimekuzwa katika misingi ya dini. Sema tu ndio vile watu wengine hawawezi wakatuelewa because of that, but yeah.
Okay, labda una idea ya kuja na movie labda ya gospel kama ku inspire watu na mashabiki wako.
I'm thinking nitafanya hivyo inshallah.
Kwa mpenzi mtazamaji, yani Paul ategemee nini kutoka kwako?
To be ready kuniona katika njia ambayo hajawahi kuniona katika siku za kawaida, na sio Irene yule wa kila siku, mtu ambaye anaweza akashika hata watu ambao wako katika kiroho zaidi, kwa sababu naamini nina kitu ambacho nimewekewa ndani yangu na Mungu wangu, na karama ambayo amenipa sidhani kama ni ya kidunia zaidi. So anytime, any minute nitatumika kwa ajili ya kazi ya mikono yake.
Okay, sawa. Labda yani Paul mpaka sasa hivi ni mama watoto wangapi?
Wawili
Wawili. Wa kike, wa kiume?
wa kike.
Okay, sasa labda neno la mwisho kwa mtazamaji, labda unamwambia nini?
Mungu ni wetu sote na yuko Mungu msemaji wa mwisho. Habari zenu wapendwa, naitwa Irene Paul, unatazama Masanja TV, we do gospel.
Masanja Television, we do gospel.